Hello, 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 my good people. Good morning, good evening, good afternoon, or good night, wherever you are watching from. Kama kawaida is your girl Doreen. So welcome to Doreen Khavetsa. Doreen Khavetsa YouTube channel, guys. Kama wewe ni mgeni hujasubscribe, unangoja nini jamani? Subscribe. Remember to like the video, remember to share this video. Weka mawe, kwani iko nini? Piga like eh. So guys, leo ni ile siku, another day. Oh my goodness, jana hata sijui niseme nini guys eh. Sijui nirudishie Mungu shukrani aje aje aje. Mambo ni mengi, masaa ni machache guys. Tu, nilipost mwisho I think ni miezi 2 inaelekea two good months inaelekea since I posted. Do you know why? Oh my goodness, I don't want cry. Mimi niliwaambia ikifika kwa kamera, we me I won't cry. I won't. Ati nilie kai hata kiumane aje. Kumekuwa na mambo imekuwa ikiendelea kwa mtandao guys. Inafika mahali unaona we content creator analia, some fans are crying, some people are crying. Siku rahisi kwa mtandao, siku rahisi guys. So kama wewe ni mgeni hapa, karibu sana. Nimesema welcome to Doreen Khavetsa YouTube channel. So guys, nataka tuendelee. Guess what? Guess what? Kwani iko nini? Hey, hii furaha itaniua jamani. Hey, furaha itaniua jamani. Hebu nikae hapa nitulie kwanza. Guys, mimi hata sijui nirudishie Mungu shukrani aje. Sijui nimshukuru vipi. Anyway, kwa wale ambao mnaamini Mungu, kama unajua unaamini Mungu, wanaomtumainia Mwenyezi Mungu ni kama mlima Zayuni usiotingizika, bali usimama milele daima. Anyway guys, a lot is happening na nimerudi kwa hii channel. Kuna watu wanataka kujua Doreen amerudi, kumefanyika nini? Wewe, Mungu ametenda jambo bwana. Nyinyi mnatoa wapi time ya kwenda kuinamia mashetani? Mnainamia miungu, mnainamia mapepo, mnainamia sijui nini, just because of wealth, just because of materialistic things, just because of peer pressure. Fulani anaishi vizuri, hata mimi nataka kuishi kama yeye. Anyway guys, bila kupoteza muda guy, aki akasichana kame umaizaa twins, akasichana kamefurahia ni kama mama ambaye amezaa mapacha. Guys, guess what? Ilikuwa December, ilikuwa December. Nataka nianze nyuma ndio uelewe. Kama uelewi, nataka nianze kule nyuma ndio upate kuelewa. Ilikuwa December. Mnakumbuka nilikuja hapa nikawaambia we ni kunoma, channel imekataa, it's not working oh. And I was almost crying but I sikulia. Mimi naye sikulia. Nakuanga hardcore sometimes, nakuanga so emotional but hata karibu nilie, lakini sikulia, na nisiwadanganya ati nililia off camera. No, I don't do that. Okay guys, ikiwa hiyo December, wacha niwaambie kama gossip, labda ndio mtu apate kuelewa Doreen anasema nini. So ikiwa December guys, mimi sijui ni nini happen, I don't know. Unaamka tu asubuhi, channel iko sawa, kila kitu iko sawa, alafu unaamka tu asubuhi unakutana tu na message ati reused content. He, niko hiyo saa naambiwa nitastrikiwa, nitapigwa strike. Hiyo ni December date 6. I was like we, nikaingiza baridi, nikachemka, nikachemka, cause hizi vitu mimi sikuwa naelewa mambo na YouTube, sikuwa naelewa cause mimi niwaambie, nikiingia YouTube, mtu alifanya nianze kukuwa YouTuber ni huyu Pastor Show. Mnakumbuka Pastor Show akikidnapiwa, sijui ati anang'olewa kidney, mara ameshonwa na waya, mara ako na manga, mara ako wapi, YouTube mzima ikakuwa tu content Pastor Show, Pastor Show. And I was like, we, I need to be a content creator cause walikuwa wanashinda wametuacha in suspense. Okay, wameenda mission kurescue mtu, nasikia mwingine ameshikwa, alafu kamera inazimwa and I was like, ai, how? Sasa nabaki na maswali mingi, hata nikienda kucomment hapo haita make sense. Sasa mimi nabidi nikasema, hebu niende nika make video ni post, labda kuna mtu anafikiria venye nafikiria, ama kuna mtu amejua kulienda aje, ataniambia through nini comment section. Na hapo ndio nikasema, ah, I'll be a content creator, na hivyo ndio nilijipa. So ikafika mahali pia nikaanza kuanalyze vitu za ule Dave. Mlisema tusimtaje, tutamtaja. Content creators way. Tutatajana huku mpaka mshangae. Nani hajaona Ruto leo amewekewa masikio inakaa hivi hivi hivi? Na huyo ni president. Sasa nyinyi content creator mnasema asitaji. We are here to stay yo. Anyway guys, ikiwa hiyo December, oh my goodness. Hiyo December mimi nikaamka tu na kimessage pop, you're going to be suspended on 12th. Na hiyo ni date 6. Ati nitakuwa suspended na hiyo nimepewa 7 days eh. Hiyo 7 days nitume message, nitume ujumbe kwa YouTube, Niwaambie hiyo reused content, mimi sijui hata ni content gani, 'cause inafaa uambiwe content fulani it's a reused content. Si kuambiwa ni content gani, si kuambiwa ni video gani. And I was like, au aje sasa nitajua narekebisha nini? Sasa mimi nika appeal, 'cause ukitumiwa ujumbe your channel is going to be suspended, lazima utume ujumbe, it's like ni apology, alafu useme makosa yako na useme hautarudia. Doreen hajai appeal hizi vitu. Doreen hata hajui kunaendanga aje. In that message nilikuwa nimeambiwa nitume ujumbe alafu nionyeshe venye huwa na make videos, hiyo process yote, venye unaanza kurecord video, aya kuedit, venye una edit, ni app gani una edit nayo, process yote ya kuedit mpaka kuiupload kwa video nionyeshe. Na I asked one of my friend, ni content creator, nimwambie we, nimefanyiwa ile kitu naambiwa nifanye hivi na hivi, and he was like, wewe baby girl, wewe using'ang'ane, cause hata mimi nimaifanyiwa kitu kama hiyo. Fanya aje? Wewe jieleze tu, alafu tume ujumbe, usionyeshe hizo process za editing na kuupload. Ah, si ni content creator amekaa hapa, and I was like, ah, kama alifanya hivyo ikajipa, itajipa. Oh maina, kukaharibika, and I was like, we message. So mi nikangoja within 6 minutes, within 6 hours, not minutes, 6 hours, ujumbe imerudi, nimepokea email, Doreen, sasa wewe umepigwa suspension 3 good months, and I was like, oh my God. Oh, karibu nilie, lakini nikasema guys, sasa hiyo ndio siku nilijiuliza, guy, na kama ningekuwa nategemea YouTube ingekuwa aje? Nikapigwa suspension, channel ikaenda, hiyo part ya ku-earn ikapotea. Sasa hakuna ku-earn kwa YouTube, hata ni post nini, una post tu ni sawa, but upande wa pesa hata shilingi hautaona. We, nikaingiza baridi. Sasa niliambia Mungu, mimi hata sikushtuka, nilisema kama Mungu umeamua mambo ikuwe hivi, kama ni mwanadamu amefanya lile jambo na utajibu kwa wakati wake, wacha ikae. Hata sikushtuka. So nilikuwa na post some, yeah, sometimes post. So nikakaa pale. Mimi nikaendelea kukaa nikiwa na ma-stress zangu, but sikuwa stressed sana cause nawaambia mimi sikutegemea YouTube. Unasikianga anayetegemea, who is this now? Mtu ananipigia. I'm sorry, kuna mtu alipiga ikakata. Okay, nasema anayetegemea mwanadamu amelaaniwa. Cause ningekuwa nategemea YouTube, saizi ningekuwa ushago. Ningekuwa ushago nimekaa. Niliwaambia hii ni kama tu part time job na lazima tu tujitume. Alafu sasa ilifika jana. Jana nilikuwa town, nakwambia nilikuwa shughuli. Nikwambia town si mahali pa kukaa, tulikuja kutafuta. Na tunatafuta na njia yote, tunagonga kila kona. So nikiwa town, nilitoka huko kichwa inaniuma, nimechoka, nilikuwa na shughuli mingi, nikakuja. Unajua nilitoka saa ngapi? Saa 1. So mi kutoka saa 1 nikakimbia town, nikanini, nikaenda nikashughulika, nikashughulika, nikarudi by saa 8. Hiyo saa 8 nimerudi, sikuwa nimeonja chai ng'o. Akizi hii chai mimi sijui kama majani inakuanga tu na shida fulani, mimi nisipokunywa nakuwa mgonjwa. So nilitoka mapema, sikuonja hata chai ng'o. Nikaenda kichwa iliniuma. Nilitoka huko nasikia kufa, nikalala. So ikifika saa 10 nikaangalia kuna ujumbe email. Na msisahau before nitumie hii email, mwezi wa December nimetumiwa nini? Suspension. Channel yangu inaenda kufungwa upande wa ku-earn. Ikifika mwezi wa pili, kumbuka channel imesuspendiwa. Ikifika mwezi wa pili, YouTuber tu kijana tu mzuri, sijui ni mama, sijui ni kijana, wacha nisiseme hivyo, but ni kijana, kwani iko nini? Kijana tu wa mtu, mtoto tu wa mtu, anajua tu vizuri hajaifungulia Doreen channel, hajai share link mahali popote, hajai muadvertise mahali popote, hajai msupport na any way. Akang'ang'ana kabisa na hii channel, nakwambia aliivuruga, aliivuruga, aliivuruga. Nilikuwa naona tu email, kwanza ni email niliona majina yake yote mawili, nimetumiwa email fulani anavuruga. Sasa sijui alikuwa anataka afunge hii channel, ni kama alikuwa anang'ang'ana report hii channel, ama sijui alikuwa anang'ang'ana aifunge ama idelete, I don't know. Mimi sijui alikuwa na nia gani. Na unajua niko na namba yake, hata sometimes huwa tuna chat. Sikuwahi hata muuliza kwa nini hizo unapokea hizo email, kwa nini unavuruga channel yangu. Mara ya kwanza unajua alikuwa anacheza chini ya waba. Disemba alicheza chini ya waba, alikuwa anavuruga channel chini ya maji. Hakuwahi letewa, sikuwahi letewa majina. So ilifika mwezi wa pili nikaletewa tu majina vizuri, fulani fulani, majina zote za ID, ndio anavuruga channel. Kuna mtu anadhani ni jokes. Mwenye anataka kuamini unaweza tuma namba yangu iko kwa channel, Unaweza nitumia ni unaweza ni text nikutumie ndio uamini. That message iko nimeweka kwa email. Akavuruga channel, akaivuruga, akaivuruga. We, sikuwahi muuliza, sikuwahi mwambia stop it. Nilinyamaza. Kwa nini? Hii channel nikifungua, nilifungua kwa madhabahu ya Mwenyezi Mungu. Hii channel huwa naitolea dhabihu kama venye watu wanang'ang'ananga kujitolea dhabihu, mambo haiendi vizuri. Hii channel, hii simu naiwekanga kwa madhabahu, naiombea, naidedicate 'cause it's like a tool. Hii ni ofisi yangu sometimes, wacha niseme hivyo. So nimekuwa nimekiweka kwa madhabahu nikiombea, alafu sasa mwana wa Adamu, mwana wa Adamu anaivuruga na hajaishughulikia mahali popote, hata one minute hajawahi ishughulikia, akang'ang'ana. Nilipiga magoti nikaambia Mungu, nikifungua hii channel I made an agreement na wewe, nikakwambia nitakutumikia, sitakusaliti mahali popote, sitafanya kitu yoyote ambayo haitakufurahisha. Na hii channel ukinikabidhi, nataka unisaidie, chochote kile kitafanyika hapa ni wewe utaniongoza, na kama in case kutakuwa na wachawi ama waganga nini nini, wasinione, wakiniona waone giza na utelezi, mambo ya ushetani ishindwe katika jina la Yesu. So I dedicated this channel. Nikaenda church, nikaambia pastor, kimeumana kidogo, channel yangu imefanyiwa ile kitu, and she was like, ah, hizi ni vitu za dunia, pray to God, everything will be okay. Sasa nikitumiwa email mwezi wa this month, nimetumiwa this month email leo, not huu mwezi date 8. Sasa channel imefunguka hiyo part ya kuearn. Doreen, tuma an appeal, tuma ujumbe ujieleze sasa unafanyanga kazi aje, una upload aje, una edit aje na app gani. Doreen, sasa hiyo ni date 8. Mtu wangu nimechanganyikiwa, channel inafaa ifunguke ianze kulipa, naanza wapi? I'm confused, sijui hata niseme nini. Inafaa uongee kwa kizungu, uongee kizungu yako yote ujieleze vizuri, 'cause YouTube ni ya wazungu. Hata ofisi yao haiko huku Kenya. Labda ingekuwa huku Kenya tungejieleza hata kwa Kiluhya, kwa Kiswahili, kwa Kikamba, kwa Kikuyu, but inafaa ujieleze kwa kizungu. Mimi hiyo sasa nimechanganyikiwa, sijui nianzie wapi, sijui niseme nini. That editing part sijui niseme aje, sijui nionyesha aje, vitu sijawahi fanya. Hiyo date 8 nikasema, Doreen, usijisumbue baby girl, we enda ulale. Kwanza niliona hiyo ujumbe, nikaambia Mungu, mimi wewe ndio unajua mambo yangu, hata sitaki kufanya kitu chochote, let me go and sleep. Nikaenda kulala hiyo usiku, nikaenda kulala. Date 9, date 9 nikapigia content creator mmoja, director, nikamwambia, akanieleza, wewe inafaa tu make video, make video baby girl, make video, ujieleze kila kitu venye YouTube inataka, venye wanakuambia tu hivyo, make hiyo video hivyo. Nikajisikiza, akanionyesha process zote. Of course I know the process, eh. Lakini sasa najiuliza hiyo video nikimake itakubalika? Anyway, kuna makosa nitakosea mahali, itakubalika? Nikapigia wengine watatu, nikapigia pia rafiki yangu, wengine mwingine hata hakujibu. Hiyo ni date 9, 10, 11. Nikakaa mi nikakaa nikasema na iwe liwe liwalo. Sasa mimi nikakaa chini nikajicollect date 13, nikajicollect, nikajiita kama mkutano, nikaambia Mungu wangu, anything that I'm going to speak kuhusu hii channel, please, yale maneno uyazingire na damu ya Yesu, uyaoshe, alafu ile editing part, kila kitu nitaonesha, please God, hata kama haitakuwa ile legit as in professional, wewe tu kubali iende hivyo. Doreen akakaa chini akaongea kizungu yake ile ya form 4 nikaedit kila kitu alafu lakini kuomba Mungu ni vizuri. Unajua nilifanya nini? Sikukuwa na ile haraka ati nini nini I want to nini. Of course nilipeana kwa Mungu nikasema, God, this channel nimerudi, ulinipatia hii channel, nimerudi before ni upload this thing, before ni submit iende. Niliwaambia msikuwe mnanunua mafuta ovyo ovyo. Mimi nanuanga anointing kwa supermarket. So nikawa nimenunua anointing inakuanga kwa nyumba. Sometimes nikiumwa na kichwa ama sifeel poa, nachukua anointing najipaka, napaka hapa, naomba, kila kitu inakuwa sawa. So nikachukua that anointing. Guess what? Hii simu na record nayo. Nikachukua that anointing nikajipaka paka hivi, nikapaka hapa, nikapiga magoti, nikashikilia kiti, nikachukua hii simu. And let me tell you, sharabararororororororo, nikaongea yote na Mungu, nikaambia Mungu mambo yangu, nikapaka hiyo simu mafuta hivi, nikaipaka mafuta hiyo anointing, nikachukua Biblia, nakwambia ni uchawi ya kiroho. Kuna uchawi ya kiroho Waganga wanafanyanga mambo zao, wanaweka vitu kwa nyungu, wanaweka nini, wanafanya nini. So mi nikapaka mafuta nikaweka kwa Biblia katikati. Kuweka kwa Biblia katikati siku mind, ilikuwa masaa ya kuenda shule. Ilikuwa saa 9, nachukuanga ka boy child. My boy kako 3 years na kaendeanga shule saa 9. So nikakaendea hiyo saa 9, Bible nimeweka simu hapa kwa Bible. Mimi nikaenda shule, kurudi sasa nilitaka, cause nilifungua randomly. Bible nilifungua randomly, nikaweka kama bahasha nikaenda. So wakati nilirudi nikiangalia ile verse ambayo nilisoma, hiyo verse ambayo niliweka Bible. Oh my goodness, oh my goodness, wow. Hata sijui ni verse gani, hata sitaki kuambia, ni yangu, but iko na mambo mengi na pia kuna maonyo imenipa, kuna yani kuna tu vitu tu vizuri pale kwa hiyo verse. Oh. So wakati nilisoma hiyo verse, nisikia tu moyo wangu umeshuka chini, nashuka chini uinuliwe, nashuka chini uinuliwe, nashuka chini uinuliwe, nashuka chini Baba uinuliwe, nashuka chini upewe sifa, nashuka chini upewe sifa, nashuka chini upewe sifa, nashuka chini Baba we upewe sifa. Haleluya! Hey! Mimi nikiwa pale, Mungu wangu, hii ushuhuda natoa, sina mahali pengine pa kutoa. Wachani nitoe hii ushuhuda hapa, maana 10 years to come nitarudi hapa nikuje niseme, hey, kwani kulienda aje? After kusoma hiyo verse nikaipatia siku ngapi? Ilikuwa date 13, date 13 ndio nilituma ule ujumbe. Guess what? Yaani Mungu akitaka kukubariki hata nini ifanyiki. Mimi nikachukua hiyo ujumbe, I was supposed to submit the information kule kwa YouTube studio. But sasa mimi kitu ya kwanza kitu iliniambia, before submit kwa YouTube studio, copy that link uweke uende ufanye usubmit huko kwa Chrome. Ukisubmit kwa Chrome uone kama Chrome itakubali, maybe kama ni kitu legit umetengeneza. Sasa mimi sijui kama nimesubmit the, kumbe sikujua unaweza tuma ujumbe pia kwa Chrome. Chrome pia inakubali. So mi nilidhani nikituma huko, mi nikituma kwa Chrome nilikuwa nataka nijue guy, Chrome ataniambia hiyo kitu ni legit. Yani nilikuwa nataka kujua hiyo kitu ni legit. So kumbe mi nimetuma kwa Chrome, nimetuma kwa Chrome, Chrome ikakubali na ikaenda. So sikurudishiwa ujumbe yote. Sasa kukaakaa, nikaenda kutoa hiyo kwa Bible, nikaenda kuangalia hiyo part ya kusubmit, nikadip hivi kidole kwa anointing nikaenda kufungua, nilidip hiyo kidole kwa anointing, nikaenda kufungua that part ya kusubmit information iende. Kufinya hivi inaniambia, "Eh, baby girl, ulisha submit information imeenda." Nikashtuka nikasema, "Ah, kwani kuna mtu amenisubmitia? Sija submit, imeenda aje?" Oi, after 30 minutes ndio nikakumbuka, Doreen, ulifinya, ulienda kwa Chrome ka submit. Mimi mbio mbio nikasema Chrome tena, nikaenda nini, unajua Google is always my first teacher. Nikakimbia kwa YouTube nikauza, unaweza submit information na appeal message ya YouTube, unaweza submit na nini, na Chrome, na Google was like, "Yes, you can," and I was like, "Wow," so hiyo imeenda na nikajua imeenda. So mi nikangoja kutoka date 13. Guys, leo ni jana ilikuwa date, where's my phone? Hebu nione. Jana ilikuwa date, leo ni date 18. So ilikuwa date 17. Date 17 nikaambiwa, "Congratulations baby girl, congratulations Doreen." And I was like, "Oh my goodness." Hiyo saa kichwa inaniuma, inataka kupasuka, macho zinaniuma, kichwa inaniuma, hata kushangilia sina. Nikiwa nimelala tu pale kwa kitanda nikaambia Mungu asante. Mungu, yani hata sina cha kukulipa, wewe ni mzuri, wewe ni mwema. Yani huyu ni mwanadamu. Unajua YouTube kumekuwa na content za ujinga, kumekuwa na content za ujinga, za kuvurugana, za nini za nini. So mi nataka niseme hivi kwa yule ambaye amekuwa akivuruga channel yangu, ulitaka hii channel ipotee, haijapotea kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Ndio ujue kukaa chini ya mabawa ya Mwenyezi Mungu ni vizuri. Hii neema mimi natembeanga na Mungu. I'm a spiritual woman. I'm a prayer warrior. Ikifika ni upande wa kurogana, upande wa anga, I am there. Ikifika ni mambo ya Mungu, niko pale. Naweza kuomba mpaka ushangae. Nikianza kuomba niko na ile breakthrough, naweza omba hata 4 hours non-stop. So kuna vitu zingine hata ukivuruga huwezani, huwezani. Sasa wacha nikuambie hivi ndio usirudie hivyo, because kumekuwa na watu wametukanana. Mimi sitakutusi baba, mimi sitakutusi, mimi sitakwambia kitu yote mbaya. In fact, I want to congratulate you. Nataka nikwambie thank you so much, eh, 'cause Hiyo kitu ambayo ulifanya ukivuruga channel yangu nikiletewa information, naweza kuambia hivi, thank you so much. Maybe kama ungefanya hivyo channel yangu ivuruge mpaka ikakuwa suspended, ni labda ningekuwa bado niko kwa usingizi cause mambo na YouTube sikuwa najua. At least nimelearn na hard way kwa maana ati kukuwa na channel moja it's very risky. So at least ulifanya nikafungua another backup channel ya Doreen Show. So mtakuwa mnaniona kwa Doreen Khavetsa, mnaniona kwa Doreen Show. And the good thing is it, ni eti Doreen Show ndio channel ikuwe monetize, inafaa imonetiziwe na 1000 subscribers plus. But what, guess what? Nakwambia hiyo tarehe 8, hiyo tarehe 8 channel, hii channel main channel ikifunguliwa ni appeal. Hiyo tarehe channel iko na 600 subscribers, hiyo ya Doreen Show. Hiyo tarehe 8, yani Mungu akiamua kukubariki analeta pa. Hiyo tarehe 8, hiyo channel ingine ya Doreen Show tena nikatumiwa ujumbe. So channel zote nimetumiwa ujumbe. Hii ni update mambo na monetization irudi, na hiyo ingine ni monetize. So saa hii hiyo channel ya Doreen Show iko in process ya kuimonetize na hii imefunguliwa. Praise God! Praise God! Mkae kwa Mungu, mwache vurugu, mwache mambo mingi. Mimi naweza sema hivi, kwa yule mtu ambaye alifanya hivyo, Mungu akubariki, Mungu akuzidishie neema, Mungu akupatie kibali, chochote unataka kufanya na ufanye, lakini usikuwa unafanya hivyo. Usivuruge kitu hujajenga, kitu hujapanda, using'ang'ane nayo. Wachana na hii. Hii channel Doreen alifungua na mikono yake na aliomba. So guys, mi hata sina mambo mingi, nataka kusema hivi. Guys, kuna Mungu mbinguni, nimemuona kwa macho and I really thank God. Nitakuwa naendelea na shughuli zangu, alafu YouTube itakuwa part time, my part time job. So hata nikipata 50 bob hapo, najua mtoto wangu hatakosa maziwa, hakatakosa snacks za kubeba shule. Hey, Mungu ni wa ajabu. Mungu wetu ni wa ajabu. So guys, mi nawaambia tu tukae kwa Mungu. Hiyo ni ushuhuda wangu. Ili, kitu ambacho Mungu amenitendea mpaka nasikia oh my goodness. Mimi hata sijui nimwambie nini. I don't know. Sijui nimwambie nini. But anyway, hii naye ni promise God, nitakutolea dhabihu. Nitarudi kanisani pale ambapo nilienda nikiambia Mungu mambo imeenda mrama, I need you. Nitarudi pale niende nitoe shukrani, niambie Mungu asante, nitarudi. Na nitarudi na hii channel labda kama itanilipa kitu kidogo. Kuna mtu anadhani eti YouTube inalipanga kila siku. You know, YouTube inalipanga end month. For information guys, YouTube inalipanga kuanzia date 21 to 26 mwisho. Alafu ndio YouTube ikulipe, lazima ukuwe umefikisha, ukuwe umepost video umepata views, ukuwe umefikisha $80, yani maximum. Kama hujafikisha $80, watapile, hizo pesa zitapile. Hata kama zitashikana zikuwe miezi mbili tatu, ndio watashikanisha ifikishe maximum, sasa ndio utumiwe. Na kama hiyo mwezi itafika umefikisha $80, juu yangu nimeiset it kwa dollars. Kuna wengine wameweka euros. Ah, yangu iko kwa euros, wengine wameweka kwa dollars. So yangu mpaka ifike €80. Kama haijafika €80, you have to work hard. Oh, hata kama itachukua miezi 5, YouTube wanakuwekea tu hiyo pesa waongezee mpaka ifike 80. So guys, wacha kama hata wataongezea baada ya miezi 2 ama 3 ama itakuanga mwezi mmoja, bora tu nipate kitu kidogo. Sitaki wizi. Tusiibe. Content creators, we have to work hard. Because hata Uhuru alisema, Ruto alisema, Ruto alisema, watu wajitume. Kama you have that phone, unaweza fanya anything, do it. Upate kitu kidogo. So guys, si mniambie tu congratulations. Alafu mtu alivuruga channel yangu, mwambieni tu jambo, msimtusi. Mwambieni tu jambo kwa comment section. Msimtusi. Mimi nimesema si matusi, hapana. Juu hata saa hii nimesema mtu akinitusi tu hivi, nitakuwa naweka tu love emoji, nimeenda. Love emoji, juu matusi haisaidii, haijengi. Si ndio? Yes guys, mkuwe na siku njema. I really love you. Tumerudi. Though logarithm ya YouTube, unajua watch hours zimerudi chini. So sijakuwa nikipost. So sijui kama nitakuwa na post video ziende. Anyway, wacha niamini Mungu, nitakuwa na post video. Ikipata views, logarithm itarudi sawa. Unaweza post upate ukose kupata views. Juu hujakuwa ukipost, logarithm ya YouTube imerudi chini, views nini, watch hours zimerudi chini. So that is another problem. I want to work on it. I want to work on it. So guys, mkuwe na siku njema sana. Thank you so much. Bye bye.